Katika uzinduzi wa sera ya ubia, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amelitaka Shirika la Nyumba la Taifa NHC kujenga ubia imara na uwekezaji utakaosaidia ukuaji wa sekta ya nyumba.
Hii ni kwa ajili ya uzinduzi wa sekta ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa. Lengo hapa ni kushirikisha sekta binafsi kuweza kuwekeza mitaji yenu au mitaji yake katika kujenga nyumba na majengo mbalimbali makubwa, iwe ni ofisi, mahoteli, masoko makubwa kwa maana ya malls, lakini nyumba za kupanga ili ziweze kutoa huduma kwa wenye uhitaji. Nimefurahi sana kuona kuwa shirika limedhamiria kuishirikisha sekta binafsi katika kujenga nyumba za ghorofa katika maeneo inayoyamiliki ambayo ama yamepitwa na wakati ama yana viwanja ambavyo havijaendelezwa kwa muda mrefu. Huu ni uamuzi mzuri kwa shirika kwa vitendo, na mmethibitisha kwa vitendo na kuunga mkono maono na maelekezo ya kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia amekuwa akifanya jitihada mbalimbali za kuvutia uwekezaji kutoka sekta binafsi. Lakini uwekezaji wa mitaji ambayo unatoa wito sasa unalenga kukuza uchumi wa nchi yetu. Nami na kama ambavyo serikali tunatoa wito kwenu, niungane na wote ambao wametangulia kusema hapa na hasa wenye viti wa kamati za bunge kwa kutoa wito kwa wote kwamba ni muhimu sasa kuona uwezekano wa kuwekeza kwenye sekta hii ya nyumba. Na mimi nitoe wito kwa waheshimiwa mabalozi wote wa nchi mbalimbali mlioko Tanzania kuwaita sasa wawekezaji wenu kwamba milango ya uwekezaji kwenye sekta ya nyumba imefunguliwa rasmi ili tuweze kupata mahitaji, malengo yetu yaweze kufikiwa. Serikali inafahamu kuwa ushirikishwaji wa sekta binafsi ndio pekee utaongeza kasi ya ujenzi na ndio chachu ya mabadiliko katika miji yetu. Na hii ndio sababu ambayo imeweza pia hata Wizara ya Uwekezaji kubadilisha sheria yake na kubainisha maeneo muhimu ambayo yanawezesha sekta binafsi kuwekeza kwenye maeneo muhimu ikiwemo na sekta ya nyumba. Ndugu wageni waalikwa, nimefahamishwa hapa kuwa sera hii ambayo nitaizindua leo imefanyiwa marekebisho makubwa sana. Malengo ni kukidhi mahitaji na kwamba ilete tija kwa mwekezaji, lakini sio mwekezaji tu bali pia na shirika letu.
Kwa upande wake, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula amesema kuwa sera ya ubia iliyozinduliwa itaenda kuleta mageuzi ya uchumi.
Lilikuwa na sera kwa mara ya kwanza ya ubia mwaka 93, na sera hiyo imefanywa maboresho karibu mara nne. Ilifanywa 98, ikaja ikafanywa tena 2012 na sasa 2022 imefanywa. Lakini mwanzo kabisa wakati sera hii imepita, shirika lilikuwa na mikataba 194 na wadau, ambapo mikataba 83 ilifutwa kwa sababu tu ya ukiukwaji wa masharti. Na hapa mwasilishaji wakati anawasilisha alikuwa anajitahidi kusema kwamba anahitaji kuwa makini zaidi katika kuona kwamba sasa tunapokwenda hatua hii hatuingii tena katika shida ambayo tulipata awali. Lakini pia mikataba 111 yenye thamani ya bilioni 300 ya utekelezaji ulifanyika, ambapo mikataba 83 yenye miradi ya shilingi bilioni 240 utekelezaji wake umekamilika, na mikataba 30 yenye thamani ya bilioni 60 utekelezaji wake unaendelea, ambayo ndo hasa tunaiona. Na katika majengo aliyokuwa anaonyesha kuna mengine alikuwa anaonyeshwa ambayo bado katika hali ya ujenzi. Hata hivyo, kumekuwepo na ushiriki mdogo sana au kasi ndogo ya wadau kushiriki katika miradi ya ubia kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa uwazi, jambo ambalo sasa tunapokwenda kuzindua sera hii limewekwa wazi zaidi ili kwamba kila kinachofanyika kiwe ni wazi kwa wote, kusiwepo na njia yoyote ya uficho na mwisho wa siku tukajikuta tumekwama. Ni matarajio ya wizara kuwa shirika baada ya uhuishaji wa sera litakwenda kwa kasi katika kuwekeza, hasa kwa kushirikisha taasisi binafsi, mashirika ambayo pia amezungumzia, na haitaruhusu mtu binafsi kuingia katika ubia huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya uzinduzi wa sera hii, shirika litachambua kwa umakini sana wawekezaji watakaowasilisha maombi yao ya ujenzi wa nyumba kwa lengo la kupata wawekezaji makini Na wenye uwezo ambao hawataishia njiani katika kukamilisha miradi.
Aidha, mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Kyando Mchechu amesema kuwa Shirika la Nyumba la Taifa litaenda kusimamia sera hiyo ya ubia na uwekezaji.
Likishakamilika, kama ni baada ya mwaka au miaka miwili, National Housing watakuwa wanapata asilimia 25 na mbia atapata asilimia 75 ya kipato katika ule uwekezaji. And then hiyo utaenjoy kwa miaka 10 yote ukiwa unapata asilimia 75. Baada ya miaka 10, National Housing wanachukua asilimia 25 na wewe unapungukiwa asilimia 25, maanake tunakuwa tuko 50-50. Katika ile 50-50 utapata kodi kwenye 50-50 kwa miaka 15 zaidi. Sasa 15 years plus ile 10 years inakupeleka miaka 25. Ukiangalia mahitaji ya nyumba kwa Tanzania ni jumla ya nyumba 200,000. Tunasema ukikadiria kwamba nyumba moja ni dola 60,000. Sasa tunapozungumza 60,000 tunajua kuna nyumba ya watu wenye dola 300,000, dola 200,000, lakini kuna wenye kujenga nyumba za dola 10,000 kwa maana kwamba nyumba ya milioni 20 and so forth. Ukichukua wastani wa bilioni wa dola 60,000, maana yake tunazungumzia uchumi wa bilioni 12. Bilioni 12 kwa bajeti yetu sisi, hiyo ni sawasawa na asilimia 80.27 ya bajeti yetu. Lakini ni sawasawa na wastani wa GDP zaidi ya asilimia 20. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama private sector na wadau wote wa sekta ya nyumba tukiweza kutimiza mahitaji ya mwaka mzima, tutajikuta kwamba tuna impact zaidi ya asilimia 20 au zaidi ya robo ya GDP ya nchi kwa kila mwaka.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.